Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tangu aingie madarakani ameonyesha kwa vitendo kuongoza taifa letu na kutoa haki bila kuzingatia tofauti za kidini, ukabila na maeneo, ili waja wote wajaliwe furaha, upendo na mshikamano. Ndugu Waislamu, umoja na mshikamano ni muhimu sana kwa ustawi wetu, na maadhimisho haya kwetu sisi ni fursa muhimu kuyasoma na kuyatafsiri kivitendo maisha ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika mfumo wetu wa maisha ya kila siku, ili kuyafanya maisha yetu yawe bora zaidi hapa duniani. Tafakuri hiyo ituwezeshe kuishi maisha ya undugu, tupendane, tuheshimiane, lakini pia tushikamane miongoni mwetu Waislamu pamoja na Watanzania wote kwa ujumla wake. Ndugu waumini na Watanzania wenzangu, kupitia Qur'an tukufu tunajifunza kuwa ujio wa maisha ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yalileta nuru, yalileta wema, yalileta ubora na ustawi wa jamii katika jamii iliyokuwa inaishi kwenye ujinga, dhuluma na kila aina ya ukandamizaji wa haki kwa wanyonge. Ndugu Waislamu na wananchi wote kwa ujumla, niendelee kutumia nafasi hii kuwanasihi umuhimu wa kuenzi amani ya nchi yetu. Kwa kweli hii ni tunu yetu adhimu ambayo Mwenyezi Mungu ametukirimia. Kuishi kwa amani ni kumfanyia ibada Mwenyezi Mungu, kwani ni hakika dini ya Uislamu ni dini ambayo inahimiza Waislamu wote juu ya amani pamoja na mambo mengine, ili nchi iweze kuwa na utulivu zaidi. Sote tunafahamu neno Uislamu linamaanisha kwa Kiarabu amani. Kudumisha amani iwe ni wajibu wa kila mmoja wetu, kwani amani ndio kila kitu. Bila amani hatuwezi kupata maendeleo, hatuwezi kufanya ibada, watoto wetu hawawezi kwenda shule, na hatuwezi kufanya shughuli za maendeleo na mambo mengine mengi. Hivyo niwaombe waumini wa dini zote tuendelee kumuunga mkono Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye amejipambanua kusimamia umoja, mshikamano, haki na umoja wa taifa letu. Dua zetu kwa kiongozi wetu ni muhimu sana ili kuifikisha nchi yetu kwenye matumaini yetu na kulifanya taifa hili.
Mheshimiwa mgeni rasmi, Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA linaendelea kuipongeza serikali ya awamu ya sita chini ya uongozi wa Mheshimiwa mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa namna inavyoendelea kuongoza nchi katika misingi ya katiba, sheria, huku ikijali maslahi mapana ya wananchi. Tunamshukuru kwa miradi mbalimbali ikiendelea, lakini kipekee kabisa tunampongeza Mheshimiwa Rais kwa hivi karibuni kuelekeza takriban milioni trilioni 1.3 katika miradi mbalimbali ya maendeleo ambayo itakuwa inaenda kuathiri wananchi katika sekta ya afya, elimu na uchumi.